Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Taufik Salim Turki naomba swali lake lipate majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Amina Ali Mzee. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Fred Atupele Mwakibete, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Taufik Salim Turk, mbunge wa Mpendae kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuiwezesha TASAC kuhudumia meli nyingi, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongeza watumishi wa ukaguzi wa meli kutoka watumishi 23 hadi watumishi 34. Watumishi walioongezwa wamepelekwa mikoa yote yenye kuungana na bahari na maziwa. Aidha, katika kuboresha uwezo wa wakaguzi, TASAC imepata mkaguzi wa michoro na ujengaji wa meli Naval Architect na imempeleka mkaguzi mmoja kwenda kusomea uchoraji na ujengaji wa meli nchini Uingereza. Mheshimiwa Spika, TASAC pia imeingia makubaliano na chuo cha International Maritime Safety Security and Environment Academy kilichopo nchini Italy ili kupatiwa mafunzo ya ukaguzi kwa meli za ndani na meli za nje kwa maana ya Flag State Inspection and Port State Inspection. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amina Ali Mzee, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Usalama wa majini, usalama wa vyombo vya majini ni lazima kwa maisha ya watu na mali zao. Je, serikali inaufanyaje kila baada ya muda kuvifanyia ukarabati kisheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Amina Ali Mzee, viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba usalama ni jambo la msingi na ni la lazima lifanyike. Na kwa sheria yetu tunafanya ukaguzi kila mwaka kwa vyombo vyote vya majini na kwenye maziwa makuu, na huwa tunatoa cheti kinachoitwa Sea Worthiness Certificate. Lakini hata hivyo hatulazimiki tu kwa mwaka, tunaweza tukafanya pia kwa wakati wowote inapobidi shirika lijiridhishe na vyombo hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 73 sasa lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako. Sasa nimwite Mheshimiwa Naibu Waziri mwingine wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, viti maalum, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kiwanja cha ndege cha Simiyu kilifanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa ufadhili wa Benki ya Dunia mwaka 2017 kupitia mradi wa Transport Sector Support Project TSSP. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imekamilisha uthamini kwa maeneo na mali zitakazoathiriwa na utekelezaji wa mradi na kuandaa jedwali la uthamini ambalo tayari limeidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya kuendelea na taratibu za malipo. Mheshimiwa Spika, mara baada ya taratibu za kulipa fidia kukamilika, mipango ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Simiyu itaanza kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa majibu yanaendelea kutolewa haya haya kila tukiuliza swali. Je, nini kauli ya serikali? Ni lini uwanja huu utaanza kujengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Esther Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba tayari serikali imeshaenda hatua kubwa mbele, tayari tumeshathamini na tayari maandalizi ya malipo ya watakaopisha mradi huu yako yanafanyiwa kazi, na tumeahidi kama serikali kwamba baada ya kukamilisha swala hilo ujenzi wa uwanja wa Simiyu utaanza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa Moshi mjini tunaomba swali letu namba 74 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Mwanaidi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, mbunge wa Moshi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inafanyia kazi hoja za wamachinga hasa baada ya zoezi ya kuwapanga kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kukutana nao mara kwa mara kwenye vikao na kujadiliana nao kupitia viongozi wao kwa lengo la kushughulikia hoja na kero zao. Mheshimiwa Spika, katika ngazi ya taifa, serikali inasikiliza hoja zao kupitia viongozi wa Shirikisho la Umoja wa Machinga SHIUMA Taifa. Kutokana na vikao vinavyofanyika, serikali imeweza kuwajengea uwezo katika masuala ya uongozi na utatuzi wa changamoto zao. Pia watendaji wa kata sehemu mbalimbali nchini ikiwemo kwenye masoko wamekuwa na mchango mkubwa katika kuwasikiliza na kufanyia kazi hoja zao na kero zao kadri zinavyojitokeza. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Priscus Tarimo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Je, kuna katazo lolote la watu hawa wa machinga kupangwa katika maeneo ya wazi katika halmashauri na maeneo ya taasisi? Pili, je, serikali inaweza kutoa ruhusa kwa ajili ya wamachinga haswa waliokuwa wanauza mananasi kuweza kujipanga eneo la railway na wale wa samaki kurudi eneo la Manyema?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Tarimo mawili kama yafuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawajali sana wananchi wake, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Spika, Rais ametoa shilingi milioni 10 kwa kila mkoa kwa ajili ya kujengewa ofisi zao wafanyabiashara wadogo wadogo. Ofisi ya Rais TAMISEMI tayari imeshachora michoro hiyo kwa ajili ya ujenzi huo. Wafanyabiashara hawaruhusiwi kufanya biashara zao katika maeneo ya wazi na maeneo ya taasisi. Wafate maelekezo ya viongozi wao, wafanye biashara katika maeneo waliopangiwa. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, eneo la wazi la Manyema Moshi limetengwa kwa ajili ya shughuli za reli. Wafanya biashara hawaruhusiwi kufanya biashara kwa ajili ya usalama wao. La pili, lakini pia kuzuia shughuli za shirika la reli hiyo. Halmashauri ya Moshi tayari imeshawatengea wafanyabiashara hao walioondoshwa katika eneo la reli la Manyema kufanya biashara zao katika maeneo mengine. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, mbunge wa Chaani, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 75 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Jumanne Sagini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, mbunge wa Chaani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kituo kidogo cha polisi cha Chaani Lungalunga kilichopo wilaya Kaskazini A ni kituo kilichojengwa kwa kushirikisha jitihada na nguvu za wananchi. Jengo la kituo hiki ni chakavu na haliwezi kufanyiwa ukarabati kwa sababu kuta zake zimeweka nyufa nyingi na kingo za jengo zimebomoka. Jeshi la Polisi Kamisheni ya Zanzibar imeshaandaa mchoro na makadirio kwa ajili ya kujenga kituo kipya cha daraja C katika eneo hilo. Kiasi cha fedha shilingi milioni 82,530,960 kinahitajika kwa ajili ya ujenzi huo na zitaingizwa katika bajeti ya mwaka 2023/24 kulingana na upatikanaji wa fedha. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Juma Usonge Hamad, swali la nyongeza.
Nishukuru sana serikali kwa commitment ya kutaka kukijenga kituo hicho cha Lungalunga. Mimi sasa naomba niulize swali langu la msingi. Je, ni lini Mheshimiwa Waziri utapanga ziara ya kuja kutembelea kwenye eneo hilo ili mradi kwamba wananchi wale wawe na matumaini makubwa kweli serikali ina commitment ya kutaka kujenga kituo hicho cha polisi? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Usonge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kabla ujenzi wa kituo hicho haujafanyika, nampa ahadi Mheshimiwa mbunge kwamba tutakwenda kutembelea eneo hilo tukiwa pamoja naye ili kuweza kujiridhisha kwamba kazi inakwenda kufanyika. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Afya, Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 76 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Iringa hadi sasa ina jumla ya madaktari bingwa 11. Madaktari bingwa wa afya kina mama na uzazi 4, madaktari bingwa wa upasuaji 2, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani 1, daktari bingwa wa watoto 2, daktari bingwa wa macho 1, daktari bingwa wa mionzi 1. Mheshimiwa Spika, katika kuongeza idadi ya madaktari bingwa, wizara imepeleka kusoma jumla ya madaktari 12 kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, ambapo madaktari 2 wanasomea kinywa, sikio na koo, madaktari bingwa wa mifupa 2, daktari wa magonjwa ya dharura 1, madaktari bingwa wa watoto 2, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani 2, daktari bingwa wa meno 1, daktari bingwa wa usingizi 1 na daktari bingwa bobezi wa masuala ya watoto 1. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nancy Hassan Nyalusi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na jitihada za serikali lakini hali bado ni mbaya. Je, serikali ina mkakati gani wa dharura wa kutatua changamoto hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Afya alieleza juzi hapa bungeni ni kwamba tunaendelea kuangalia sasa ikama ya madaktari kwenye hospitali zote za mikoa kwenye nchi yetu na kuangalia mabingwa kote waliko, tukiona na kuangalia hali ilivyo pale hospitali ya mkoa wa Iringa ili kuweza kuhamisha maeneo mengine ambayo yamezidi na kupeleka kule Iringa. Lakini kuna masomo yanayoendelea miezi mitatu mitatu kwa ajili ya super specialist. Kwa hiyo tutawaondoa nao kwenye eneo hili na kuwasomesha kwa muda mfupi na kuwarudisha kwenye eneo hilo.
Mheshimiwa Ghati Chomete, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Changamoto iliyoko katika hospitali ya mkoa wa Iringa inafanana kabisa na changamoto iliyoko katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara. Je, ni lini serikali itaenda kutatua changamoto hii ya uhaba wa madaktari hasa kwa magonjwa ya wanawake na watoto katika hospitali hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyofuatilia mambo ya mkoa wake na nakumbuka alikuja wizarani kwa ajili ya hilo. Ninakuomba Mheshimiwa mbunge tukutane wakati haya mapitio ya kuhamisha, tuone tunaweza kufanya nini kwenye eneo la mkoa wako.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi ya kuuliza swali. Naomba swali langu namba 77 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, Mheshimiwa Dr. Steven Kiruswa, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Neema Gerald Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia STAMICO ina jukumu la kuwasaidia wachimbaji wadogo wa madini kwa makundi mbalimbali nchini wakiwemo wanawake. Aidha, STAMICO imeandaa na kutekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha wanawake pia wanakuwa wachimbaji madini nchini. Mheshimiwa Spika, mikakati hiyo inahusisha pamoja na mambo mengine kutoa mafunzo mbalimbali ya nadharia na vitendo kwa wachimbaji wadogo wakiwemo wanawake kupitia vituo vya mfano tulivyonavyo katika maeneo ya Katende Bukombe, Lwamgasa Geita na Itumbi Mbeya, kuwasaidia wachimbaji wadogo kupata taarifa sahihi za mashapo kwa kushirikiana na Taasisi ya Jiolojia ya Utafiti wa Madini Tanzania, yani GST, ambao kwa sasa STAMICO nayo imeagiza mitambo mitano ya uchorongaji maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo nchini ili kuwasaidia kufanya utafiti. Mkakati mwingine ni kuwaunganisha wachimbaji na taasisi za kifedha zikiwemo benki za CRDB, NMB na KCB kwa lengo la taasisi hizo kuweza kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo nchini wakiwemo wanawake. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Mwandabila, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wanawake ni kundi maalum ambalo linatakiwa kuwezeshwa na kutambuliwa kisheria katika sheria zetu mbalimbali, je, ni lini mkakati wa wizara kuhakikisha wanawake wanaingia kama kundi, wanaingia kisheria kwenye hii sheria ya madini? Lakini pili ni Songwe pia ni mmoja ya mikoa maarufu sana kwa uzalishaji wa madini. Je, ni lini serikali itakuja kuwapatia wanawake wa mkoa wa Songwe mafunzo juu ya uchimbaji wa madini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba kujibu maswali madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Mwandabila, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Kwa swali lake la kwanza, serikali inawatambua wanawake kipekee kabisa, sio kama kundi maalum, kama wadau muhimu katika sekta hii ya uchimbaji madini, na ndio maana tumeendelea kuwashirikisha wanawake katika mafunzo mbalimbali na wizara imeendelea kuwafundisha faida za kushiriki katika uchimbaji wa madini na imewahamasisha wajiunge kwenye vikundi, ambapo mpaka sasa hivi Tanzania tuna zaidi ya vikundi 20 za wachimbaji wanawake, na hata kule Songwe pia tumeendelea kuhamasisha na wako wachimbaji wanawake wasiopungua 15. Kwa swali lake la pili, wizara ina mkakati maalum wa kutoa mafunzo nchi nzima, na baada ya bunge hili taasisi zetu za GST, Tume ya Madini na STAMICO wamepanga kwenda kutoa mafunzo katika mkoa wa Songwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu namba 78 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Stella Simon Fiao, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wizara imeandaa mkakati wa kusimamia rasilimali za uvuvi ambao unajumuisha mbinu mbalimbali za kudhibiti utengenezaji, uagizaji, matumizi na biashara ya nyavu haramu za uvuvi. Utekelezaji wa mkakati huo unahusisha wadau mbalimbali ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya sheria, watendaji wa taasisi zilizopo mipakani, bandarini na viwanja vya ndege, viongozi wa mikoa na wilaya, wavuvi pamoja na watendaji wa wizara kupitia vituo vya ulinzi wa rasilimali za uvuvi. Aidha, elimu kwa wadau kuhusu matumizi ya nyavu sahihi, Uvuvi endelevu na wenye tija inaendelea kutolewa. Asante.
Mheshimiwa Stella Fiao, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, naomba niwe na maswali mawili kama ifuatavyo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nyavu nyingi zinaagizwa kutoka nje ya nchi na kuingizwa ndani ya nchi, lakini mwisho wa siku mvuvi ndo amekuwa muhanga mkubwa wa hizi nyavu. Je, serikali imewahi kuwawajibisha watendaji wengine kama ilivyowataja katika jibu la msingi? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa kuwawezesha wavuvi kupata vifaa vya kisasa ili waondokane na zana za uvuvi zilizopitwa na wakati? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, majibu.